Leo ni siku ya ngapi unatumia dawa?
Mimi nina huu mwezi wa pili sasa.
Mwezi wa pili.
Hii dawa yetu tangu tarehe 3 mwezi wa 8.
Tarehe 3 mwezi wa 8. Hadi leo ni siku ngapi ambazo umepiga hesabu umetumia?
Tarehe 3 mwezi mmoja na siku 15.
Mwezi mmoja na siku 15. Ukifanya tathmini ya wewe mwenyewe jinsi ulivyo, mwezi mmoja na siku 15 na siku zote ulizotumia dawa ulizokuwa unatumia, ni kitu gani unaweza ukanihadisia?
Kwanza nani nilienda niliyotaka kwenda kwanza, nilivyoenda hospitali niliwaomba nipime nani CD4, maanake nilipogundulika zilikuwa 247. Nilivyoenda kule nimekuta CD4 zimepanda ziko kama 536. Sasa sijui kwa ajili ya hii au kwa ajili ya ARV, maanake vyote nilikuwa nimeanza kwa wakati huo.
ARV mpaka leo ni muda gani unatumia?
Hiyo huu miezi miwili kasoro wiki moja, mwezi mmoja na wiki 5.
ARV ulianza mwaka gani?
Nimeanza mwezi wa 7.
Umeanza kutumia ARV. Tatizo uligundua lini? Kadi yako iko wapi?
Kadi ya
Clinic.
hii hiyo walionigundua kunigundua hapa nilienda tu kuripoti. Hii iligundulika, siku nilikuelezea, lakini nilikuwa busy. Nilienda kwenye matibabu mengine tu nani India. Kwa hiyo ndio wakanigundua kule mwezi wa 7. Nikaanza nikapewa ARV kule. Huko nimekuja tu baada ya kugundulika kule.
Mm-hmm.
Mwezi wa saba mwaka gani? Mwezi wa saba mwaka gani?
2023. Lakini naona kama niko vizuri, japo nilikuwa bado sijatetereka sana, lakini hamna kilichoongezeka cha maana.
Ukiwa umeanza kutumia dawa ya Dr. Msigwa, kuna changamoto zote ambazo unakutana nazo?
Hapana.
Hakuna.
Sana sana zina nguvu tangu ndani.
Hichi ni kipimo cha ngapi unapima?
Hiki cha kwanza nilipima kulikuwa haionyeshi kitu, ukanishauri ninywe ile kuchanganya karafuu nini na nini, alafu nilivyofika ndio hii ikawa inaonyesha ilikuta hii moja, alafu nikaja hiyo moja ikawa kama inaanza kufutika, hii sasa leo ya 4.
Hichi ni kipimo cha 4. Nasema hichi cha leo ni kipimo cha 4. Mm-hmm. Okay.
Hello, salama, vipi hali? Mm. Niambie mama.
Mwili wako unausikiaje? Maana umesema CD4 zimeongezeka, lakini hujui zimeongezeka kwa sababu ya ARV au zimeongezeka kwa sababu ya hii dawa ambayo sisi tunakupa.
Ndio, ndio.
Mwili wangu upo vizuri tu, sina shida yoyote.
Una shida yoyote?
Mm-mm.
Huwezi kutofautisha msaada unaopata kwenye ARV na msaada unaopata upande mwingine?
Ah, labda kwa vile ARV zenyewe kwanza ninazo kwa muda mfupi, na hii nayo, yani vyote vimeendana, na halafu kwa vile nilikuwa sijui kama ninaumwa, nimekuja tu kushitukia ile vipimo ambavyo nilikuwa nataka kufanyiwa nani matibabu mengine. Nilikuwa nina shida ya hemorrhage, ndio nilikuwa nataka nifanye nani surgery kule India. Sasa nilivyoangalia hii nikaona ikanichanganya, nikaacha kwanza kidogo, lakini sina ugonjwa mwingine ambao unanisumbua.
Unakumbuka hospitali ulienda kupima hivi kama unaitaka?
Kule Pasada nani kule Kenya Pasada
Wanaita India.
ya India.
Ya India, yeah.
Na sikumbuki jina
Nakumbuka hiyo. Na Pasado walipima kwa mara ya pili.
mara moja.
Mm.
Uzito wako uko kilo ngapi?
Kilo 73.
73. Maji unakunywa kiasi gani kwa siku?
Sipendi lakini najilazimisha kama yale ya asubuhi uliyotuelekeza na kunywa hiyo lita, na jioni lita, mchana najilazimisha walau lita hivi.
Nguvu ya chakula ikoje?
Be
Hamu ya chakula ikoje?
nakula vizuri, napenda, sijaluzi kula.
Unalala saa ngapi? Unaamka saa ngapi?
Kwa vile hii ARV nimejiwekea niwe nakunywa saa 3:30, kwa hiyo ndio nalala huo nikisha nani saa 3:30 kuamka ndio mambo ya maji, mara uji, mara nini hivi dawa hizi, inabidi lazima saa 12 niamke.
Okay. Grupu lako la damu ni grupu gani?
B positive.
Damu iko nyingi kiasi gani?
Iko ilipungua, ilikuwa 9.5. Hiyo ndio imenipa shida, ilipungua wakati hii, hata hii nilienda kupima Pasada bado iko 9.7 kama sasa leo ndio sijajua na yenyewe nilifikiria inapungua kwa sababu ya hiyo nani hiyo hemorrhage, kwa sababu wanapataga constipation. Kwa hiyo wakati mwingine kama najilazimisha huwa ina nani inatoa damu. Hilo tatizo ndio ninalo siku nyingi,